Chama ni ukweli mchungu ambao mimi naujua 2027.
Yes.
Chama cha UDA, wabunge wa ni ngapi mheshimiwa? 290. Estimate ya UDA weka 180. Ikienda sana 190. Under UDA party.
Kwa hiyo uchaguzi tunaenda
2027 mimi nakwambia. Na mostly ODM members wote wanaingia UDA. Take it from me. Ruto kama hatakosa 200 MPs under UDA party, atapata kama 190. Take it from me. Ni ukweli uchungu sitaki, lakini ndio hivyo ilivyo. Na huyu jamani mkali kwa mambo haya. 2017 chairman, kwa nini yaseme hayo? Unakumbuka Jubilee Party?
Yeah.
Alipanga 2017 alikuwa William Samoei Ruto. Na chama kilikuwa na wabunge wangapi? Karibu 170. Na Raila alikuwepo wakati huo. Sasa Raila hayuko, hey, balaa nakwambia. Alafu sasa makosa mengine Ruto mwenyewe ndio yuko kwa power. 2017 alikuwa naibu wa rais, alikuwa hataki. Sasa yeye ndio yuko kwa power na anataka second term.
Na Raila hayuko.
Na Raila hayuko. Bro, nakwambia hawa tunasema one term au jamaa anaonyesha kivumbi. Kama hii juzi kama hizi by election zimefanyika sita, mazi UDA imefagia zote. Na hawa opposition akina Kalonzo wao wako kimya tu, hata hawajasema chochote. Ati mtu anakuambia hizo ni by election tu. Utarulije nchi bila wabunge na maseneta na MCA?
Na confidence ya wafuasi wako itakuwa
Kama mtu anaweza pata MC na maana huyu mtu Ako ground.
ako ground.
Kama huwezi defeat Ruto kwa MCA, mtu ambaye mobilization yake ni watu ngapi? 1000. 1000 people ndio upate MCA na Ruto anakudefeat hapo. Alafu unataka ati unasema unataka ile ya jua. Yaani hii tu tamu na tamu hata naona ni mchezo wa paka anafanya tu. Kiupande wangu kaniuliza, hata ningeambia tu wa Kenya, ukiniuliza mimi kwa mtazamo wangu 2027 hata akina Oburu Odinga hii kelele waache. Waambie Ruto awaangalie nafasi kwa serikali yake na ukuja. Awaangalilie nafasi mahali atawaweka.
Negotiation
Hiyo ni porojo. Sasa una negotiate na nani pale kwa ODM? Nani utaita kwa meza? ODM yenyewe iko wapi sasa? Hata ukauliza ODM iko wapi?
Iko Luo Nyanza.
Luo Nyanza akina huyu kijana unasikia Ugenya huko pia anasema huko ndo. Sasa unajua baba hayuko. Kwa hivyo kila mtu huko ni mbabe. Na kila mtu anajitetea kivyake kama wenye mbunge amesema. Kwa hivyo ODM pale, na kuna huyu jamaa alikuwa juzi kwa ofisi ya rais ameresign, huyu alikuwa waziri.
Owalo.
Owalo. Yule sasa ndio anaenda anapeleka kama kule sasa ndiye yule ndio coordinator wa UDA kule Nyanza sasa. Unaona sasa amekuja anasema anataka president. Na anaenda kusemea wapi? Nyanza.
Na hajatoka huko mpaka leo.
Bako bro.